Nianze kwa kuwapa heri ya Krismasi. Ndugu zangu katika Kristo, leo pamoja na furaha hiyo tunayokuwa nayo ya Krismasi, tuna furaha nyingine kubwa, na hiyo ni furaha ambayo inaendelea kutuletea hizo neema na rehema kama ilivyokuwa miaka hiyo zaidi ya 2000 iliyopita, wakati hao ambao walikuwa wamekaa katika giza, kama alivyotuambia Isaya katika somo la kwanza, waliona mwanga na wakaiona nuru. Waliokuwa wanatembea katika giza sasa wanaanza kutembea katika mwanga. Hiyo furaha kubwa ambayo tunakuwa nayo leo si nyingine bali ni kuzinduliwa kwa mwaka mtakatifu, ndio jubilei kuu ambayo Baba Mtakatifu leo huko Roma katika kanisa kuu Bazilika la Mtakatifu Petro amefungua huo mlango mtakatifu, akapita kwanza yeye na baadaye wakapita hao karibu watu 54 kama sikosei, kutoka mataifa mbalimbali, mabara yote matano ya ulimwengu huu kwenye mlango huo, na baadaye wengine wote, wachungaji, makardinali, maaskofu wakuu, maaskofu, mapadri na waamini wengine wamepita kwenye mlango huo, ikiashiria furaha kubwa sana tunayokuwa nayo ya kumwendea huyo Kristo ambaye ni mlango. Mimi ni mlango, atakayepita katika mlango huu na akaja kwangu, kwa vyote anakuja kupata huo uzima, hata mtupa kamwe. Ndio furaha kubwa tunayokuwa nayo sisi siku hii ya leo. Nasi vile vile kama jimbo kanisa mahalia tutaendelea kuwa nayo furaha hiyo tutakapozindua huu mwaka mtakatifu wa jubilei kuu Jumapili inayokuja ya tarehe 29, tunapoadhimisha hiyo sherehe sikukuu kubwa vile vile ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Kumbe furaha hiyo tunayokuwa nayo leo inaendelea kuwepo, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kama tulivyoandikia kwa imani, upendo na matumaini. Jubilei hii ni jubilei ya mahujaji wa matumaini. Tunapenda yote ambayo tunayafanya kuanzia sasa mpaka inapokuja kufungwa yawe yamejazwa na hayo matumaini ambayo hayatatayarisha, hayatatukatisha tamaa. Ni matumaini ambayo yanatupeleka katika furaha ya umilele. Ndugu zangu, turudi katika Noeli na maadhimisho haya ambayo tena Mama Kanisa kama alivyopanga ameyaweka katika tarehe hii ya 24 tunaposhirikiana na waamini wa Katoliki anaadhimisha hii sikukuu kubwa, sherehe kubwa ya umwilisho. Mungu ambaye aliongea katika maneno, kaona haitoshi kuongea katika maneno, sasa anashuka na kuja kukaa na sisi tumuone na aishi pamoja na sisi, afanye hayo yote ambayo tuko tunayafanya, na aje kuleta hizo rehema, neema ambazo tumesikia katika hilo somo la pili kutoka katika waraka wa Paulo kwa Tito, barua ya Paulo kwa Tito, ambaye anasema ni neema hii ambayo imeshuka, neema inayoshuka, neema inayofunuliwa kwetu. Na hiyo neema inayofunuliwa kwetu kwa vyote inakuja ikiwa na nguvu. Ni huyu ambaye Isaya anayemsema vile vile mwenye nguvu, huyo ambaye ufalme u mabegani mwake, huyo ambaye jina lake si jingine Bali mshauri wa ajabu anayekuja, huyo ambaye ni mfalme wa amani, Kristo ambaye tunamshangilia, Bwana aliyezaliwa wakati ule, lakini mpaka leo anazaliwa, na furaha waliokuwa nao hao ambao walishuhudia kuzaliwa kwake ndiyo furaha tunayokuwa nayo. Bahati mbaya binadamu wetu wakati mwingine unatufanya hiyo furaha ije kwa namna ambayo sivyo inavyopaswa kuwa. Tunarudi katika hilo ambalo tunaambiwa tusilifanye kutoka katika hiyo barua ya Paulo kwa Tito, hizo tamaa za kiulimwengu ambazo zinatufanya tushindwe kuyachagua yale yaliyo mema na tukaenda kuyachagua yale yaliyo mabaya. Hayo yanatufanya tuikose hiyo furaha ambayo tungelikuwa nayo, furaha ambayo Mungu mwenyewe kataka tuwe nayo. Hayo ambayo yatakuja kutufanya sisi tuende kuyatenda ambayo ni madhambi, yale ambayo ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu, yale ambayo yalifanyika ambayo akawafanya hao Waisraeli taifa la Mungu waumie, walie, na baadaye watoke sasa waje hao watu ambao wametumwa na Mungu wanakuja kuwakumbusha yale ambayo wanapaswa kuyafanya. Ndio hayo tumekuwa tukiyasikia wakati tunajiandaa kuja kuadhimisha hii sherehe ya Noeli wakati wa kipindi cha Majilio. Tumeyasikia mengi hayo ya hao manabii wakina Isaya, wakina Mika, hao wanawashambulia na kuwashambulia viongozi, wanawashambulia vile vile makuhani, wanawashambulia hata hao manabii wengine wa uongo ambao wakawafanya watu wabaki katika masikitiko, wakate tamaa, wakifikiri kwamba huyo Mungu ambaye alikuwa ameahidiwa kwamba atawakomboa hayuko tena. Tumeyasikia yote hayo katika kipindi hiki cha Majilio. Lakini bado hao hao manabii ambao waliwakemea hao ambao waliishi kinyume kabisa, hao ambao walishindwa kuyachagua hayo yaliyo mazuri wakayachagua yaliyo mabaya, waliwatia moyo, wakawaambia msikate tamaa, siku iko inakuja ambapo Bwana huyo mwenye nguvu atakuja, yeye ndiye atakuja sasa kuyachukua yote mikononi mwake kwa nguvu zake, na atakuja kutawala huu ulimwengu wote. Haya amesema na akina Isaya, haya amesema na akina Mika au juzi kwenye Jumapili ya 4 ya Majilio tulisikia alivyokuwa mkali sana hapa, lakini akawaimarisha. Huko kuimarishwa ndio kunatufanya leo tufurahi sote, kwa sababu huyo Bwana aliyetabiriwa ambaye angelikuja kutoka katika shina la Yese ndiye huyo ambaye leo tunaambiwa amezaliwa huko Bethlehem katika mji wa Daudi. Huyo ambaye amekuja sasa kuja kuyatimiza yale ambayo Mungu alikuwa ametaka afanyike, baada ya kuwa hawa wazazi wetu wa kwanza wameleta vurugu, wameleta kile ambacho sicho Mungu alichotaka kiwepo, wakatuingiza katika matatizo hata sisi na tukarithi dhambi hiyo ya asili. Yuko kati yetu leo, tunaambiwa, tunakumbushwa hilo, amezaliwa, ndiye Kristo Bwana, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hatuna budi kumshangilia Mungu, hatuna budi kumshukuru kwa imani, kumshukuru kwa upendo mkubwa huo upendo wake aliotuonesha, na sisi sasa tumrudishie na tuseme asante, tukiwa tunatumaini kwamba hayo ambayo ameyasema kwa wote hao ambao ametangulia yuko anayasema kwetu. Furaha hii ni ya wote. Watakatifu wanafurahi kama wewe unajiona kweli unavyoishi, hicho kweli ndicho Mungu anataka, unafurahi zaidi kwa sababu unajua Mungu anakuja kushushia hilo taji. Utapata taji hilo la utakatifu kwa sababu umeishi kadiri alivyotaka na umekombolewa, kwa sababu anayekuja kukomboa yupo tayari pamoja nao. Ni furaha vile vile hata kwa hao ambao ni wadhambi. Sisi, wewe na mimi tulio wadhambi, Au tumekosea hapa na pale, na tumekosea. Hakuna ambaye anaweza kusema mimi hapana, sijakosea. Tumekosea. Kwetu ni furaha kwa sababu huyo mkombozi aliyezaliwa yupo kwa ajili yetu sisi ambao tumekosea au tutakosea au tulikosea. Anakuja kutuondolea hicho ambacho tumekitenda kilicho kinyume kabisa na Mungu. Kwa hiyo kwetu sisi wa dhambi au kwa yeyote yule ambaye ni mdhambi, kwake ni furaha kwamba sasa zile dhambi zake zinaondolewa, ili mradi tu baadaye tutalisikia hilo, tuwe tayari kuisikia sauti yake naye tuita tuende kukombolewa. Kwa huyo ambaye ni mpagani, ambaye hajaamini kabisa, hajaipata hiyo neema ya ubatizo, angalau kumtoa katika ile dhambi asili, haja bado atabaki na huo mwelekeo wa kutaka kuyatenda mabaya, na yeye anafurahi kwa sababu anajua sasa Kristu yupo, huyo Emanueli yupo. Kwa hiyo wakati wowote kama amemkubali, kama anamhitaji, atampokea, atakuwa naye na atamsindikiza. Kwa hiyo hata kwake huyo mpagani leo ni furaha. Ndugu zangu, tunapokuwa na furaha hiyo, tunaalikwa leo kwa namna ya pekee tuyafanye yale ambayo yamefanywa na wale ambao walishirikishwa huo mpango wa ukombozi ambao Mungu amekuja kukamilisha katika huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Na si wengine, ndio hao tuliowasikia mwishoni mwishoni hapa tulipoingia katika sehemu ya pili ya kipindi cha Majilio, hao ambao walikuwa wametayarishwa na kubaliana kabisa na sauti ya Mungu, akina Maria. Maria ni mfano pekee kwetu. Kama tunataka kuwa na furaha hiyo ambayo leo tunayo iendelee, na hiyo ni furaha ya kudumu ambayo itatupeleka katika furaha isiyo na mwisho, furaha ya umilele, lazima tuwe watu wa imani. Lakini tukawa na imani hiyo, ndugu zangu, hakika hatutapata shida hiyo. Sio Maria tu, hata wengine wote ambao walishirikishwa katika huu mpango wa Mungu. Tunawasikia na tumewasikia wakina Elizabeth ambaye yeye alikuja kumleta huyo Yohane Mbatizaji aliyekuwa mtangulizi wa huyo Emanueli, Yesu Kristo anayekuja kuzaliwa, ambaye amezaliwa, ambaye leo tunamshangilia. Na si yeye peke yake, hata mume wake ambaye hakuwa ameamini, naona kaja kuwa bubu, lakini baada ya kufanya tafakari nzuri, hiyo imani kamrudia tena, na kaja kuonekana yale ambayo aliambiwa na huyo ambaye tunataka na sisi leo tuwe tayari kwa tunawasikiliza hao. Anapozaliwa Yohane Mbatizaji, kama alivyokuwa amedai yeye, kwa sababu hakuwa na imani, akaweza sasa tena kusema. Lakini ni imani hiyo ambayo mwanzo alikuwa na mashaka, lakini baadaye amekuwa nayo hiyo imani. Kweli huyo mke wake Elizabeth akajifungua katika umri wake huo kabisa ambao ulikuwa umekwenda, akamzaa huyo ambaye alikuwa ametayarishwa vile vile kuja kumtayarishia njia huyo ambaye anakuja, huyo Mwokozi Emanueli ambaye tunamshangilia leo. Imani. Sasa ili tuwe na imani hiyo, lazima tuwe wasikivu. Mama Maria amekuwa na imani baada ya kuisikia hiyo sauti iliyotoka kwa huyo malaika anayeleta habari njema, malaika Gabrieli. Ameisikia akaitafakari, pamoja na kuwa na wasiwasi, lakini mwishoni kabisa akakubali, ndio, nitendewe kama ulivyonena. Kwa imani hiyo akaingizwa katika mpango huo, akaja kumzaa huyo mwana Emanueli ambaye leo tunamshangilia, kwa sababu amekuwa msikivu. Sio yeye peke yake, hata huyo ambaye tumemsema Zakaria ndio amemwendea huyo malaika Gabrieli vile vile kumpa habari ya hicho ambacho kingelitokea. Alisita, lakini kwa yote alimsikia, hata kama alikuwa na wasiwasi. Alimsikia. Baadaye alipomwambia yale atakayomtokea, Na kweli kenda kuyatafakari kama nilivyosema, baadaye anapokuja kuzaliwa huyo mtoto Yohane Mbatizaji, bila shaka aliyakumbuka, na yeye imani yake anakuja kuionyesha pale ambapo wanataka sasa hao ambao wanakuja na sauti ambazo si kweli wampatie jina ambalo halikuwa katika mpango wa Mungu. Ndugu zangu, nasisitiza, nataka kusema hilo la kusikia, kwa tayari kwa wasikivu. Tusidanganywe na wale wanakuja na sauti ambazo si za kweli. Huyu alishamwambia malaika Gabrieli huyo jinsi atakavyokuja na yale ambao atamfanyia, atakavyokuja kuitwa. Hao wenzake kwa tamaduni zao wanataka wamuite jina la baba yake Zakaria, lakini mama baadaye anakataa imani kubwa. Sivyo hivyo, kwa sababu bila shaka alikuwa ameshaambizana aliloambiwa na malaika ni lipi. Baadaye wanamuuliza baba yake, sababu alikuwa msikivu, pamoja na kwamba alikuwa na sita, akakubali na yeye akasema huyu haitwi tena Zakaria bali ataitwa Yohani. Imani itakuja kama tutakuwa wasikivu, na tukiwa wasikivu ndo hapo tutaenda sasa kuyatenda yale ambayo ni Mungu anataka tuyatende, yale ambayo yanakuja kutuletea furaha hiyo ambayo ndo leo tuko tunaishangilia kama ilivyokuja kutoka kwa huyu Masia. Ndugu zangu, tuko tunaishi katika ulimwengu ambao una watu wa namna mbalimbali. Wengi wanakuja kama walivyokuja hao viongozi wakayafanya na wakayasema ya uongo, ambao walikemewa na hao manabii. Tunaishi katika ulimwengu ambao hata viongozi wengine kama walivyokemewa hao wachungaji, walivyokemewa hao manabii wa uongo, hata ulimwengu wetu huu wanaweza wakatokea. Hata sisi tusipokuwa angalifu tunaweza tukama kama hao walivyokuwa, na baadaye tukaja kukemewa. Tutoke katika hiyo njia mbaya ya maneno hayo ambayo si kweli, bali yanakuwa ni maneno ya uongo, maneno ambayo hayatatukomboa, bali yanakuja kututekeleza, kuteketeza. Usikivu wa hao malaika ambao wanakuja na ukweli. Tunao malaika wengi tunaishi nao katika ulimwengu wetu, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika kazi zetu. Wamo hao malaika wazuri wanaokuja na habari hizo njema kama alivyokuja nayo huyo Gabrieli kwa hao ambao wamekuja kushiriki katika mpango huu wa Mungu. Tukawasikiliza vizuri, tutaokoka, tutayafanya hayo yaliyo ya kimungu. Lakini kinyume chake vile vile wamo hao wachonganishi, hao wanakuja na sura nzuri ndizo hizo za kondoo, lakini wanasema ni mbwa mwitu wakali sana ambao watatuangusha. Kumbe ndugu zangu, hiyo imani inabidi iwe ni imani inayotoka katika sauti ambayo ni ya kimungu, ni ya kweli. Tuwe waangalifu kwa hilo. Tunafurahi leo kuyasikia haya yaliyotokea huko Bethlehemu. Waliopokea hiyo imani kama alivyofanya kina Maria, kina Zakaria, Elizabeti na wengine wote, hata huko kwenye Agano la Kale, ni hao wachungaji maskini wanaipokea hiyo imani kutoka kwa sauti hiyo hiyo ya Mungu, malaika, ambayo na sisi tunataka tuisikie kama kweli tunataka kuwa na imani hiyo ambayo itatusukuma twende tukamtazame huyo mtoto aliyezaliwa huko Bethlehemu, tukamsujudu kama walivyofanya hao wachungaji wasiokuwa wasomi, waliokuwa kwenye baridi wanaumia, lakini walipoisikia hiyo sauti ya malaika, ni sauti ya kweli ya Mungu, wakatoka wakaenda mpaka huko Bethlehemu katika mji wa Yuda, wakamkuta huyo mwana amelala kama ilivyokuwa imesimuliwa, amesongwa songwa katika hizo nguo ndogo za mtoto, na huyo ndiye Masia, ndiye Kristo. Ndio utukufu unaimbwa, sauti ya malaika na si sauti nyingine.
Baada ya hapo, ndugu zangu, leo Noeli inatualika tena kama inavyotualika kila mwaka, twende sasa katika maisha yetu, katika ulimwengu wetu huu ambapo sasa huyo ambaye ametwaa mwili akakaa kwetu yumo na anataka atukomboe. Atatukomboa iwapo sisi tutashirikiana naye kuyafanya hayo ambayo yeye ameyafanya ya kutukomboa. Yale ambayo tumeyasikia katika huo waraka kwa Tito ya haki, ya utauwa, ndio uchaji wa namna ya pekee, ya kiasi, na yale mengine yote mengi ambayo
Yanayokuja kutunyanyua. Tunaishi katika ulimwengu, matukio mengi sana tunayasikia leo. Hao wasiojali wakaendesha magari, wakaangusha magari, wakaua watu. Wengine inawezekana labda ni bahati mbaya, lakini wengine kama tunavyosikia, inakuja kesi, inakuja hukumu hizo. Huyu Mwokozi amekuja kuleta maisha. Nimekuja ili wawe na uhai na wao nao uhai wote katika ukamilifu wake. Yohana sura ya 10 aya ya 10 anavyosema, huyo ambaye ni mlango tunayemkimbilia leo kupitia katika huo mlango wa Jubilei. Vifo vingapi vinatokea leo tunavyosikia? Huyo Manuel anayekuja ni Mungu wa uzima, si Mungu wa vifo ambavyo vingine vimekusudiwa. Tusizungumze mambo ya vita ambayo kila siku, kila unapofungua tu redio, unafungua tu runinga yako, unasikia haya yanayotokea, hayo mapambano, hayo magomvi, huko kutoelewana kunakokuwa sehemu mbalimbali hizo. Kama ni swala la kutokuwepo na haki, marushwa hayo yanayoendelea sehemu zote, anzie kwenye nyumba zetu, kwenye kazi zetu, maofisi yetu, tunayasikia kila siku hayo. Sasa kazi tunayokuwa nayo sisi ni hiyo ambayo tunapaswa tuifanya, kwenda kupeleka hayo ambayo yatakuja kubadilisha hali hiyo. Si kazi rahisi, inahitaji imani ya hali ya juu. Tunahitaji kutembea pamoja na huyo Emanueli, tukimuomba kwanza atupe hiyo nguvu, huyo Roho ambaye alituahidia kwamba atakuwa nasi, aje akae pamoja nasi, tuwe mshujaa na tuwe tayari sasa kwenda kuyakemea hayo, kwenda kusema hapana, si kweli, kupambana na hao ambao si malaika wa kweli, bali ni malaika wa uongo, kokote kule ambapo wanakuwa. Inawezekana hata ndani ya kanisa tukawepo, nje ya kanisa, katika jamii tukawepo, katika serikali tukawepo, katika maofisi yetu, kama hao ambao ni wa uongo, ambao hawatuletei haki, hawatuletei furaha, hawatuletei hicho ambacho tungesema ni maendeleo ya mwili na kiroho ambayo ni ya kutukomboa.
Ujumbe wa Noeli uwe ndio huo. Tumuombe Mungu Mwenyezi atusaidie tunapomshukuru kwa imani kubwa, kwa upendo huo na hayo matumaini, tukielekea nasi katika kuadhimisha huo mwaka mtakatifu. Tumuombe basi tuwe tayari kumpokea huyo Manueli aliyekuja, na sio kumpokea tu, bali tutembee naye na atubadilishe, na hivyo tuone huu ulimwengu unabadilika kama yeye mwenyewe alivyokuja akaubadilisha, na kama alivyotaka kukaa katika ulimwengu huu na yupo nasi tuwe naye, tuyafanye haya ambayo yatatuletea furaha iendelee milele na milele. Amina.